Mtendaji wa kata kutoa taarifa. Ndugu zangu watendaji wa kata, hawa wanataka keki mliokuwa nayo nyinyi mwagaie. Wewe ukisema umeshapata basi hawa watazidi kupotea. Mimi na imani kabisa kwangu na mtendaji wa kata Buna maneno. Kwanza alikuwa mkorofi sana Buna, lakini alikutana na mimi. Sasa hivi hana shida, hana kabisa. Na ninachomuona pale anachokifanya mimi nakipenda. Tuna mtendaji mmoja wa Lugoba, asimame. Santieli. Mama usiogope. Huyu Santieli alikuwa hawezi hata kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba fungua mkutano, alikuwa hawezi. Moja tukashirikiana nao kwa sababu mtoto wa mwenzio na wewe mwanao. Kitu kimoja, Santieli yuko vizuri. Kuna mtendaji mwingine alitoka Miono, mtendaji wa Saleni huko. Huyo mtendaji wa Saleni yuko vizuri, lakini pia tuna mtendaji wa Makombe mpya. Yote ni nguvu ya mtendaji wa kata. Mziwa swala la makusanyo katika vijiji pia vya kata yangu, makusanyo madogo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Saleni walikuwa na chanzo cha kokoto. Sasa hivi chanzo cha kokoto geti lake liko ofisi ya kata. Lakini pia Kizagu ndio hivyo hivyo, chanzo hicho kipo ofisi ya kata. Wamebakiwa na vyanzo vya mkaa. Lakini pia wana sheria ndogo ambazo walizileta za kukusanya mapato ya vijiji bado hazijarudi. Lakini kusanywa kwenye geti kubwa la kati ya kata ya Lugoba, vyanzo vyake vikubwa vya Lugoba.